Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu wapendwa wangu, napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia pumzi ya uhai na afya aliyotupa nguvu ya kuweza kukusanyika mchana wa leo. Lakini zaidi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, amezidi kunitendea kwa mema, na hata kwa nafasi hii ambayo yeye mwenyewe naamini amenipatia, basi ninaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu akanipe akili ya kuweza kukitumikia hiki kiti cha katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Lakini pili, ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa, mama yangu Mary Pius Chatanda, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa na kwa dhati ya moyo wangu kuishukuru sana Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa chini ya uongozi shupavu wa mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuniona mimi kijana binti yenu nastahili kukaa kwenye nafasi hii ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nawashukuru sana. Ameonyesha imani kubwa sana kwangu mimi binafsi, lakini pia kupitia mimi ameonyesha imani kubwa sana kwa kundi kubwa la vijana, lakini pia anaendelea kuonesha imani kubwa aliyokuwa nayo kwa wanawake wote wa Kitanzania. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mimi nashukuru sana, na nilisema nilipokabidhiwa barua yangu ya uteuzi Dar es Salaam na nilipoenda Korogwe kukabidhi ofisi kwamba hapa nimekaa sio kama Jokate Urban Mwegelo, nimekaa kwa niaba yenu ninyi nyote kwenye hii nafasi. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba yenu na Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kuwatumikia nyote kadri yeye atakavyoniongoza. Lakini ndugu mwenyekiti, nikushukuru wewe binafsi pamoja na makamu wako kwa jinsi ambavyo mmenipokea. Ama kweli nimeona upendo uliopo kwenye jumuiya yetu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Mmenikaribisha vizuri, mmenipokea vizuri. Hata leo hii nilisema kiongozi usiende kukabidhiwa ofisi bila sisi wenyewe kuwepo. Huu ni upendo wa kina mama. Na mimi naamini kwa sababu niko na akina mama, nashindwa vipi kazi, nashindwa vipi? Kuna kushindwa kweli hapa? Kuna kushindwa kweli hapa? Vijana anasema Mheshimiwa Rais ni mlezi wa wana. Mimi niko na Mama Mary Chatanda huku Zainab Shomari. Na kule nyuma kuna mama zao kina Hawa Ghasia, mama yangu Subira Mgalu, mama yangu pale Mrs. Ulega. Jeshi limekamilika, naingia kuungana na nyinyi katika jitihada hizi. Basi tunasema Mwenyezi Mungu atutangulie tuweze kufikia malengo. Kwa nini nitamani kutumia hadhara hii kuwashukuru sana kwa maandalizi haya yaliyotukuka na kwa jinsi ambavyo mmenipokea. Imekuwa ni faraja kubwa sana kwangu na imenipa joto, na naamini kwamba kwa jinsi ambavyo tumeanza tutakwenda hivi hivi kukamilisha majukumu yaliyoko mbele yetu. Lakini kipekee kabisa nishukuru uongozi mzima wa Dodoma. Dodoma nawashukuru sana, mmefunika. Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa maandalizi mazuri, lakini popote ambapo unaona kuna hamasa kubwa, imani yetu ni kuwa viongozi wamekaa vizuri na wanachama wao. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti kwa jinsi ambavyo umejipambanua. Wewe ni mtu wa kazi. Hapa leo hii umekabidhi kadi 300, umetoa mipango mizuri, unaonyesha ni jinsi gani Dodoma imejipanga kumheshimisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo 2025. Kwa hiyo nakushukuru sana mama wangu, wewe na timu yako nzima kwa jinsi mlivyojiandaa, na waheshimiwa wabunge wa viti maalum najua waliungana na nyinyi katika maandalizi haya, dada yangu kule Krisha na mama yangu pale na dada yangu Mariam Ditopile sio amekimbilia wapi. Kwa hiyo nawashukuru sana, yuko nyuma, kazi maalum. Nawashukuru sana.
Dodoma kwa jinsi ambavyo mmenipokea. Sasa kazi yangu kubwa mimi ni kushukuru. Nashukuru, lakini pamoja na kushukuru niwahakikishie nitafanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa sana. Nitafanya kazi hii kwa utiifu mkubwa sana. Imani ambayo nimekopwa nitailipa kwa imani. Lakini kwa sababu kazi hii inakuja kipindi ambacho tayari mlishajipanga, ninajua mipango kazi mnayo, mikakati mlishaiweka kama team, kamati yenu ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu. Mimi niseme hapa, niko tayari kupokea maelekezo yako mwenyekiti wangu. Niko tayari kupokea maelekezo yako kwa jinsi ambavyo natamani hii jumuiya iende. Nitachapa mwendo pamoja na wewe. Mwendo wako sio wa mchezo. Nimepita maeneo wakasema mwendo wa mwenyekiti na makamu wake ni mwendo wa 5G, wa generation ya 5. Sasa na sisi tutakwenda na mwendo wako. Tutakufuata wewe unakoenda, tutakupa nguvu, tutashikilia maelekezo yako, tutayafanyia kazi na tutayasimamia. Kikubwa mimi niombe mnilee. Niko hapa sio kama mjuzi sana, hapana. Sio kwamba najua sana ndio maana niko hapa, hapana. Niko hapa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sababu Mwenyezi Mungu kaamua iwe hivi, basi mama yangu Mama Chakana na mama Zai naomba mnilee, mniongoze, mnifunge. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi kina historia ndefu ya kulea viongozi. Wako viongozi wengi waliopita kwenye vipindi vingi wakiwa na umri mdogo wamelelewa hapa hapa Chama cha Mapinduzi. Na wakawa, wewe mamangu ulivyoanza, historia yako inajulikana. Na mpaka leo uko hapa. Kwa hiyo mimi naamini hii jumuiya, lakini hichi chama ndio chama mfano cha kulea vijana na kuwapa vijana nafasi ndani ya chama, lakini pia ndani ya serikali. Kwa mantiki hiyo mamangu, mimi nikuhakikishie, mimi nitakuwa mtiifu sana kwako, lakini nitafanya kazi zangu kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la 2022, kwa mujibu wa kanuni yetu ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Vitaniongoza, lakini pia nitaongozwa na maelekezo yako. Kikubwa akina mama wenzangu, tushikamane, tupendane, tushirikiane, tuoneshe kwa uhalisia nguvu ya umoja wa wanawake wa Tanzania. Mimi nakumbuka Mheshimiwa Rais alivyoenda Rufiji kwenye wiki ya UWT na kumwenzi Mama Bibi Titi, akasema tumefikisha miaka 60 ndio, lakini UWT bado tuna kazi ndefu ya kuwawakilisha kina mama na kuwasemea wakina mama. Na leo hii tunayo fursa ya kulifanya hili kwa vitendo. Tunaye rais mwanamke Daktari Samia Suluhu Hassan, ni lazima tukamheshimishe. Kwenye chaguzi zote zinazokuja tuweke wakina mama wa kutosha wagombee, tuoneshe heshima na nguvu ya akina mama. Sasa mimi mama yangu nitakuwa tayari na wewe katika kufanya hiyo kazi. Nitakuwa tayari kufanya hiyo kazi na ninaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafikia haya malengo, na UWT itakuwa ni jumuiya mfano ndani ya Chama cha Mapinduzi. UWT oye! UWT imara! Ushindi lazima! Mitano tena. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, haya ndio alikuwa maneno yangu ya shukurani. Tukutane site, tukutane kazini. Tukutane site, tukutane kazini. Zeni halila. Na mimi nimeshamaliza maneno hapa. Maana mimi sio muongeaji sana, mwenye maneno yake niko hapa mwenyekiti na makamu wake. Basi kwa sababu nimeshaanza hii kazi, baada ya salamu zangu hizo fupi za shukurani, naomba msipokee.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.